Mzee wangu utakuwepo VIP VIP
Eh?
Kama kawaida.
utakutana na wadada fulani wazuri hivi, wanakupokea, wanakupeleka mpaka kwenye siti yako, wanakwambia bana, wewe mzee kaa hapa, subiri kumwagilia moyo.
Kuna
C shilingi 10,000, VIPB shilingi 20,000, VIPA shilingi 30,000, Platinum shilingi 100,000, Platinum Plus 150,000, Escort kutoka Hayati mpaka uwanjani, kifurushi maalum kutoka Simba Sports, chakula na vinywaji ukiwa uwanjani. Tiketi za Platinum Plus tupigie kwa namba 071 0742771311. Narudia kwenye namba hapo 0742771311. Jumamosi sehemu ni moja tu, kwa Mkapa mshtue mwana. Wembe ni ule ule, kwa Mkapa toki mtu.
Bana, kuna malalamiko, maswali ambayo yanafanana na malalamiko juu ya hadhi ya Platinum na VIP A.
Nani tena analalamika? Okay.
Haya maeneo mmekuwa mnawaweka watu kwa gharama kubwa, lakini wanapata bugdha, wanabanana na watu, uhuru wao unakuwa ni mdogo, yani wanakuwa mtu haoni thamani ya kile ambacho mmemtengenezea.
Swali zuri sana. Na ni kweli lazima tukiri kuna hiyo shida. Na hiyo shida inasababishwa na wasimamizi ambao sio waaminifu. Mtu anakata tiketi pengine ya mzunguko ama anakata tiketi maybe ya VIPB, lakini anapenya anavyopenya anakuja kukaa VIPA, ambapo ukimwangalia unaona kabisa tiketi yake hakustahili kukaa hapo, lakini amefikaje hapo? Na kwenye kila gate, kwenye kila interest inakuwa na msimamizi. Maanake ni kwamba kuna uhuni umefanyika baina yake yeye pamoja na yule msimamizi, na eneo hilo tumeanza kulifanya kazi pakubwa kwa kuwaondoa wale wote ambao tumejiridhisha kwamba hawana uaminifu kwenye kutenda kazi yao. Kinachofanyika ni kwamba mtu anakata tiketi ya shilingi ya siti nyingine, lakini anapenya penya kwa namna yake nyingine, anakuja kukaa kwenye eneo ambalo hajakata yeye. Kwa hiyo wale wote ambao tumeshajiridhisha kwamba sio waaminifu tumewaondoa kwenye usimamizi, lakini tunarudi tena sasa kwenye uadilifu. Shabiki, umekata tiketi yako ya VIPB, nenda kakate VIPB. Umekata tiketi yako ya VIPC, kakae huko VIPC. Na wewe msimamizi ambao tumekuamini, tumekuweka kwenye eneo la interest kuingia kwenye city, kuwa na msimamo kwamba tiketi yako haionyeshi hapa, nenda kakae kule ambako umekata. Kumekuwa na hiyo bugdha sana. Wale watu wa Platinum wamepata hiyo bugdha na wale watu wa VIPA wanapata hiyo bugdha. Sisi tunauza tiketi kulingana na namba za siti ambazo tumepewa na Ncard. Mfano VIPA tumeambiwa watu 500. Tunauza tiketi za watu 500, lakini how come VIPA inakuja kuingiza watu 700? Maana ni kwamba kuna watu 200 wameingia kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tunawakumbusha tena wale ambao wanakata tiketi katika maeneo sio yao wakae maeneo yao, lakini wasimamizi ambao tumewaamini watimize kazi yao kwa uadilifu. Tukikubaini tunakuondoa tu kwenye mfumo wetu.
Hapa mimi niongeze kitu, nishakuwa pale siku moja, mnacheza Simba mechi ya kimataifa kama hivi, wale watu wameingia pale, maanake wanaletwa wale, wanakuta watu tayari wameshakaa katika eneo lao.
Kwenye siti zao huko sahihi.
Sasa hapo mimi ndo kwenye shida. Nyinyi watu wa Simba mnatakiwa wale watu muhakikishe mpaka wanakwenda kukaa kwenye eneo lao. Yaani nyinyi mtakiwa pale mnawaondoa sasa wale watu, kwa sababu kama kuna watu wamekaa pale maanake hawahusiki kwenye lile eneo.
Ndio.
Muondoe kwanza ili watu wenu wale wa Platinum muweke salama. Lakini unakuta wanachanganyikana, watu wamewakuta tena pale pale kwenye eneo lao.
Yes, na hicho ndicho ambacho kinatia ukakasi.
Hiyo ndio inashangaza kidogo.
Yaani tiketi zimeuzwa 500. Watu wanakuwaje 600? Hawa 100 wametoka wapi? Wameingia kwa tiketi gani? Ndio swala linakuja hapo. Lakini kwa hawa wa VIP na Platinum tumejitahidi sana kuboresha. Sasa hivi wakishuka pale uwanjani wanapokelewa na ushers. Mzee wangu utakuwepo VIP VIP
Eh?
Kama kawaida.
utakutana na wadada fulani wazuri hivi, wanakupokea, wanakupeleka mpaka kwenye siti yako, wanakwambia bana, wewe mzee kaa hapa, subiri kumwagilia moyo.
Kuna sisi tuna kazi ya kuhoji na kushauri.
Karibu sana.
Kabla Jemedari hajasoma message, Jemedari, tukubali kwamba mpira unauzwa kwa gharama kubwa sana duniani. Kasoro Tanzania peke yake ndio watu bado wanataka Kuwa down.
Mseleleko.
Lakini mimi naamini moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya mtu avutiwe na kununua mpira kwa gharama kubwa ni ule uhuru ambao anaupata wa kununua bidhaa yenyewe na anavyoitumia. Yaani leo hii wewe ukiingia Old Trafford, hata kama umenunua tiketi ya daraja la chini, una siti yako, ubugudhiwi, una usalama, uwanja msafi. Sasa mimi naamini nyinyi kama mtalitendea haki hili la Platinum ipasavyo kwenye mechi hizi, watu wakakaa sawasawa, wakapata huduma stahiki, hawabugudhiwi. Hata kule kwenye buffet kule kuna vishoka pia, wasiende vishoka, wakaenda wao wenyewe wakapata uhuru wao. Mimi naamini mnaweza mkautengeneza mpira kwa thamani kubwa mpaka huko chini. Message inasemaje?
Kaka, kuhusiana na viingilio uwanjani, mimi nakata tiketi mzunguko 5,000. Tukifika uwanjani tunampoza msimamizi 3,000, tunakaa VIP B.
Sasa shida inakuja sasa, hiyo tena sio ya Simba unajua.
Sio Simba. Ndio wale watu wasiokuwa waaminifu.
Wale wasimamizi wanakuwa wale wasimamizi wa pale uwanjani.
Huyu bwana amethibitisha mwenyewe na ameshakata tiketi tayari 3,000.
Wale wasimamizi wa pale uwanjani mnawapanga nyinyi.
5,000.
Semaje? Wale wasimamizi wa uwanjani nyinyi mnahusika.
Sasa 3,000 hakuna na 2,000 anampoza mtu.
Bwana, huyo katoa ushuhuda, inabidi aache kuanzia leo.
Yes. Mnahusika. Kumbe wanahusika na wasimamizi wa uwanjani bwana.
Ndio unahusika, kwani husiki Simba?
Ndio, ni wasimamizi
Ndio maana akasema,
Unahusika.
wetu.
na alisema hapa kwamba
Simba si mchezo wao.
Ni mchezo wetu.
ni wasimamizi wa Simba.
Yaani kila kitu pale uwanjani kinahusika na Simba siku. Hadi polisi. Sisi ndio tunaomba. Bana Afande Mudi tunaomba 1 2 3. Yeye anaweza kashauri no kulingana na ambaye ni mnyama.
Afande Mudi ambaye ni mnyama.
Alafu shida nyingine ambayo mnaifanya
Kwa hawa wa VIP na Platinum tumejitahidi sana kuboresha. Sasa hivi wakishuka pale uwanjani wanapokelewa na ushers. Mzee wangu utakuwepo VIP pale.
Kama kawaida.
Utakutana na wadada fulani wazuri hivi, wanakupokea, wanakupeleka mpaka kwenye siti yako. Wanakwambia bana, wewe mzee kaa hapa, subiri kumwagilia moyo.
Kuna message hapa.
Kuna sisi tuna kazi ya kuhoji na kushauri.
Karibu sana.
Kabla Jemedari hajasoma message, Jemedari, tukubali kwamba mpira unauzwa kwa gharama kubwa sana duniani. Kasoro Tanzania peke yake ndio watu bado wanataka kuwa down.
Mseleleko.
Lakini mimi naamini moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya mtu avutiwe na kununua mpira kwa gharama kubwa ni ule uhuru ambao anaupata wa kununua bidhaa yenyewe na anavyoitumia. Yaani leo hii wewe ukiingia Old Trafford, hata kama umenunua tiketi ya daraja la chini, una siti yako, ubugudhiwi, una usalama, uwanja msafi. Sasa mimi naamini nyinyi kama mtalitendea haki hili la Platinum ipasavyo kwenye mechi hizi, watu wakakaa sawasawa, wakapata huduma stahiki, hawabugudhiwi. Hata kule kwenye buffet kule kuna vishoka pia, wasiende vishoka, wakaenda wao wenyewe wakapata uhuru wao. Mimi naamini mnaweza mkautengeneza mpira kwa thamani kubwa mpaka huko chini. Message inasemaje?
Kaka, kuhusiana na viingilio uwanjani, mimi nakata tiketi mzunguko 5,000. Tukifika uwanjani tunampoza msimamizi 3,000, tunakaa VIP B.
sasa, shida inakuja sasa, hiyo tena sio ya Simba unajua.
Sio Simba. Ndio wale watu wasiokuwa waaminifu.
Wale wasimamizi wanakuwa wale wasimamizi wa pale uwanjani.
Huyu bwana amethibitisha mwenyewe na ameshakata tiketi tayari 3,000.
Wale wasimamizi wa pale uwanjani mnawapanga nyinyi.
5,000.
Semaje? Wale wasimamizi wa uwanjani nyinyi mnahusika.
Sasa 3,000 hakuna na 2,000 anampoza mtu.
Bwana, huyo katoa ushuhuda, inabidi aache kuanzia leo.
Yes. Mnahusika. Kumbe wanahusika na wasimamizi wa uwanjani bwana.
Ndio unahusika, kwani husiki
Ndio,
Ndio maana akasema,
Simba?
ni wasimamizi wetu.
Unahusika.
na alisema hapa kwamba
Simba si mchezo wao.
Ni mchezo wetu.
ni wasimamizi wa Simba.
Yaani kila kitu pale uwanjani kinahusika na Simba siku. Hadi polisi. Sisi ndio tunaomba. Bana Afande Mudi tunaomba 1 2 3. Yeye anaweza kashauri no kulingana na ambaye ni mnyama.
Afande Mudi ambaye ni mnyama.
Alafu shida nyingine ambayo mnaifanya.